Tulitabiri toka siku M23 ilipotoka mu plaine, tukawaambia kwamba M23 haitoki mu plaine au haijiretirer kutoka Kongo. Hapana, ni uhaba wanajeshi wa M23, hawana tena wanajeshi wa kutosha. Kwa kushambulia eneo moja, ilifo wavunje position zimoja au watoke mu mingini moja kusudi washambulie eneo fulani ambao wamelenga. Tukawaambia kwamba wametoka wanaenda au plateau, na kwa sasa watu wameamini kwamba kweli tuliwaambia kweli, wameenda haut plateau. Lakini kwenda kwao haut plateau, niliwaambia mna mambo mawili. Neno la kwanza niliwaambia kwamba ni plan ya Kagame ya kumaliza Banyarwanda wanaoishi Kongo. Aliona kwamba hawa watu hivi vyenye Umoja wa Mataifa au Nations Unies inanitilia vikwazo au Marekani vikwazo vinakuwa mingi, inabidi Wanyarwanda wote warudi Rwanda. Sasa Wanyarwanda watakaporudi Rwanda, hawa wanaoishi Kongo watataka warudi kwa sababu wameshaharibu Kongo, hawatakaa Kongo na amani. Na wakirudi Rwanda, wao ni matajiri, hawaikalaki bila kupigana, bataenda kutuletea fujo Rwanda. Inabidi sasa tubapunguze sana, ingawaji Kabila haiwezi kuisha, lakini tuwapunguze sana nguvu zao, wakufe. Kagame akapanga plan ya wanajeshi wake wote wa M23 bapande au plateau. Lengo la kupanda au plateau ni kutaka kuonyesha ulimwengu, kuonyesha shetani, kuonyesha na Mungu kwamba Banyarwanda bote banaoishi au plateau bote ni batu yake na ni banajeshi bake, tofauti ya vile venye balisema vibokoboko. Nikizani niliwatumia voice, watu wanasema Yakutumba habapatia amani. Hatuombi Mungu amani, hatuombi nani Tshisekedi amani, hatuombi generali amani. Ndo Wanyarwanda walisema, niko na wanukuu, tunaomba wewe Yakutumba utupatie amani, mwisho wa kuwanukuu. Sasa chose grave, bale benye balilomba Yakutumba amani, mwezi haiyapita, wao wanajikosesha amani wao wenyewe, wanakaribisha M23 yote yenye ilikuwa mu plaine inapanda kwao kusudi washambulie. Eske walikuwa wanalomba Yakutumba amani, Yakutumba ndo anawakosesha amani au wao peke ndo wanajikosesha amani? Umoja wa Mataifa hivi uko naona, Umoja wa Nchi Huru za Afrika uko naona kwamba wao Wanyarwanda wanasemaka vitu kukinywa, lakini ndani ya roho yao niliwaambia ni wanafiki, ni mbwa wa mwitu wakali. Hata jambo wanasemaka bongo, anaweza kukuambia habari za asubuhi na ni jioni. Wanyarwanda ndani yao mmejaa uongo mtupu. Walilomba amani, lakini wao ndo wa kwanza kuvuruga amani na kuleta vurugu. Ingekuwa kwamba wanapenda amani, wangetoa wanajeshi wao wote wenye wako plateau, waseme kwamba sisi tuishalomba amani, ninyi sasa mwenye mko plateau mushuke kule ku plaine, mwende Kamanyola na mwende Bukavu. Lakini cha ajabu wameita wote wenye wako plateau, wenye wako mu plaine bapande au plateau kusudi baanze mashambulizi mapya. Hiyo ni plan ya Kagame ya kubamaliza. Juu alitaka ulimwengu ujue kwamba haut plateau hakuna Banyamulenge, uongo mtupu. Haut plateau hakuna Banyarwanda baasili ya Kongo, ni uongo mtupu. Alitaka kuambia watu kwamba wale ni watu wake na yeye ndo shefu wao. Kama mnanifukuza mimi, kwa nini mtaacha hawa? Na wao wakukataa kwamba Kagame umekuja kututafutia magumu. Waliona kwamba ni ndugu zetu wamekuja. Nikawaambia neno la pili kwamba kuenda haut plateau Wanyarwanda wamechagua fungo mbaya, kwa sababu Maji Maji tu, hacha tutumie hili jina kwa sababu waliogope. Juu tukisema Wazalendo mbao ni jina ambao wamezoea, wanajua kwamba ni jina ambalo la wa réservistes wa serikali. Hacha niwaambie wa Majimaji, wa Majimaji sio wa réservistes. Wa Majimaji bale tunabaita ma terme technique, banaitwa bana ba wale Bana bamibamba hao ukiangaje vita na wao porini, nilibambia unachagula fungo mbaya. Hata ulitoka Risi ku formation, hata ulitoka wapi ku formation, utatoka kitika mbele ya mbuzi. Hakuyapita mwezi toka niwaambie hii audio. Leo hatutawaambia habari ya Plateau, tunawaambia kwamba unabii kunaende natimia. Muulize, kuko watu wenye wako na matelefoni, muulize kinachowapata Wanyarwanda hao Plateau si cha kawaida. Kinachowapata leo Wanyarwanda hao Plateau si cha kawaida. Kagame alibadanganya na drone kamikaze, akawadanganya hivi, sasa nitawaletea madrone na nini, mahelicopter de guerre, mutapiga na mutashuka kwa mlima, mutashuka Kanguri, mutashuka sijui Kilembwe, mutashuka Mukera, kama vile vyao venye banazoea. Nikawaambia kwamba Banyarwanda, kenye nataka kubaambia, Minembwe hile au Haut Plateau ile mulioijua ninyi ya 1996, ya 1998, ya vita vya Ondekane, siyo ya leo. Au Bubembe hile mulioijua ninyi siyo ya leo. Kwa hiyo ile image mutoshe. Nilibambia kama Babembe balijua kuuza bunduki ni kwenu, Babembe balijua kusema ke kumbe jirani anaweza kuwa adui ni ninyi. Kama Bafulero balijua kama jirani anaweza geuka adui ni ninyi. Tulibakaribisha kama vile wajirani wema, tulibakaribisha kama vile wandugu, lakini ninyi mkatuonyesha ubaya. Leo mnachokipata wando Kongomani wenzetu wenye wako mainchi zingine, muulize Haut Plateau, wanachokipata leo Wanyarwanda Haut Plateau si cha kawaida. Wanachokipata si cha kawaida, kwa sababu walizani Haut Plateau au Bubembe ni ile yenye balijua depuis mu 1996, mu 1998. Banajidai kwamba ofisi mbunda yumwami na baperoke babo basamba oseni bakabambia Babembe batafanya kitu babo bakyo bechito kyo buchebe to babo cha batopika batu eta to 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 basene basamba oseni bakabashabikia hivyo, baliona uzito wa M23. Kama Sambo Seni alisema ile, alikuwa anasema kitu kinye anajua. Aliona pays zenye zina support M23, akaona sisi Wabembe hatuna usapoti, batapigwa tu. Sasa bamekumbana na Chante Makuni, eh? Bamekumbana na Chante Makuni, ba Vladimir Putin ba Afrika. Sa ile yenye Putin kwa nafanya kule 54 contre 1, 55 contre 1 ndio iko anafanya bwana Putin, ndio hii yenye banakuja kuona sasa huku banafanya muungano yabo yote ba M23, pays zabo zote za Batusi banafanya muungano, banakuya kama ni 15, kama ni 20, banakuya kumbana sasa 20 contre 1, beko wanapata Chante Makuni. Wanachokiona sasa si cha kawaida, kama kile Tupatupa alichoenda kuona sasa jehanamu. Alifika jehanamu siku ya kampeni akafurahia jehanamu, kuna wanawake wazuri. Ndo M23 ilifika huku kwetu wakati ya 1996, 1998 ikasabote, ikaona hakuna kitu, fisimbunda yumwami. Akili yao ikazania ni ile Bubembe ya zamani, lakini nataka kuwaambia kwamba Ubembe ya zamani si Ubembe ya sasa, Bufulero ya zamani sio Bufulero ya sasa, Bunyakiri ya zamani sio Bunyakiri ya sasa. Ile yenye nyinyi mlikuwa mnajua kwamba Bakongomani vichuchu, sawa, kichuchu kinakomalaka kama kikiarozwe. Kichuchu kinakomalaka juu hakuna mua bila kichuchu. Kwa hiyo mjue kwamba kichuchu kiisha komala, munachokipata leo si cha kawaida. Muulize batu wenye peko Plateau. Sisi hatuko hapa kusema ke vita au Plateau vinaendelea hivi, tuko tunakumbusha batu tulisema hiki munakiona, na tunazidi kuambia kwamba Banyarwanda munaojiita Banyamurenge, hii sasa mumejiingiza mushida kubwa.
Ulimwengu mzima kale kahari ke kalikuwa kanataka kujitokeza kuwasemea kwamba oh, kufanya muungano. Kwa leo hakuna mkongomani mwenye anaweza kubali tena kufanya na ninyi muungano, kwa sababu amekusha kuona kwamba chukizo la uharibifu limesimama patakatifu pa hekalu M23 na ninyi kumbe ni bamoja. Mlikuwa mnada sisi tuigwaneo ni nini kujipigania tufanye hivi Android ni magrupe wenye bunapenda kutetea haki, kumbe hamuko kutetea haki, muko pale kunyang'anya nchi. Problem inaingia. Tunataka kuambia kwamba kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Leo ninyi wenyewe munalilia kuroho kwa sababu Watusi amkwaki mnakubali mbio, lakini mtakubali jioni. Ndio pale Wabembe wanasema kwamba iwa wacha ale haulebeni, mtakubali. Kwa sasa hakuna negotiation hata moya, muliharibisha vitu. Muliambia Yakutumba abatafutie amani na akakubali, kama vile mchungaji akabatafutia amani. Mulikuwa amufike Baraka kusoko, mukaanza fika Baraka kulema kusoko bila mtu kuwasumbua. Lakini sasa Wabembe wanasema neno moja kwamba anyonyi ale aluala akwitobole subukele o abene. Mukaona vile vyote venye mulifanya, muliomba amani kweli, na akaona watu venye anaomba amani nijikaze kubatafutia amani, akajikaza kubatafutia amani. Lakini sasa ninyi mnakuja kumuona kama vile yeye ndo wewa, munaharibisha vyote venye alifanya. Sasa sketch zenu tunazijua. Leo hivi kuko watu wenye wanajigamba bo Banyarwanda babibokoboko habeko pamoja na bale ba Minembwe, ni bongo. Hivi mko mnatoa maramforo bibokoboko kwenda Minembwe kupigana. Ile ni sketch. Mnapenda kuproteger sisi babibokoboko tubakie kama vile hatuko muvile, ni vya bongo tunavijua. Tuko na basoda kwa mafro zote beko bana baona mnapita mnaenda kusaidia babi ba Minembwe. Na bemingi biko wanafia, banapikwa, banapigiwa munjia. Kwa hiyo hii turu hakuna chapusi kulia nyau. Ni mtuto kwenda mbele. Nyi peke mulilomba amani na nyi peke mnavuruga amani. Umoja wa Mataifa unaona. Umoja wa Afrika unaona. Mungu mbinguni anaona. Shetani kuzimu anaona kwamba waunda fujo ni Wanyarwanda. Wamevuruga amani yote. Hiyo tunataka kuwaambia kwamba Wakongomani tuwe imara. Position zetu zote ziko imara kabisa. Drone zao ulizeni au plateau. Walileta drone kama ine zilishateketezwa na jua tatu au mbili. Kwa hiyo tunataka kuambia Wakongomani tuwe kimoja. Wale wote watu ambao walienda ngambo ya Wanyarwanda nini hawatafanya kitu, tufanye hiki tufanye hiki. Basi ambao sasa balisikia oh, Banyarwanda banakufanya banalomba muungano. Hey, mimi ndo ambassadeur de la paix. Nilisema hivyo. Hao Banyarwanda habatafutaki amani. Ila kiko saa mujui Banyarwanda. Banyarwanda asili yabo ni fujo. Asili yabo hata mwende ngabo yabo tutafute amani. Bo abapendaki amani. Kwa nini kutaka amani na Banyarwanda? Muhame mwizi eneo labda mubachie hazo. Ndo objectif yabo. Eske tutakubali sisi tutaenda kuwa wageni wa nani? Hiyo ni problem. Ndo maana tumesema hiyo bravo Wazalendo, bravo FARDC, bravo Ibu. Hiyo ni vile. Mwisho tumesikia habari mu plaine, oh, komanda rejo anasema bazalendo barudie nyuma, oh, anasema mbo ni mahabari ya kusema sema. Ndo maana mimi nimetumikisha lile jina ya maji maji. Hawa wote mnaowaita makomanda rejo banani banani ni batu ba regime ya Kabila, ni bakabiliste. Na ndo maana siasa Hivi nasikiaka watu mamingi na Babembe wanasemaka hivi, Babembe hawajui siasa, hivi tunapitwa siasa na Banyarwanda. Lakini mimi nakatalaka hiyo neno mia kwa mia. Batu ba kwanza benye habajui siasa ni Banyarwanda. Juu mtu hawezi fanya siasa ya kunyang'anya mwenzake kwake, na anajua huyu mtu kwa na nguvu kunipita na huyu mtu beko ba mingi kunipita, lakini anasema ni siasa. Siasa gani? Ni ujinga. Hivi leo watu wote wanaanza ona kama Babembe ndo watu wa kwanza siasa Mkongo, Babembe ndo watu wa kwanza msimamo. Lakini watu na wengine Babembe wanasemaka hivi, Babembe hatujui siasa, benzetu Banyarwanda habajui siasa. Hona hii yenye banafanya hapa, batu kuacha position zabo zote zenye balikuwa banakamata, kuanza Sange kuendelea kuacha ase baende sasa baende au plateau. Eske ni siasa? Si ni bujinga ile? Ba ingénieur de guerre eske balisoma au ni bakurutu au ni baskuti? Abo benye banaitwa ba ingénieur de guerre benye banatoka ni ingénieur gani? Mtu hache eneo presque ya 60 km yenye alikuwa isha kamata aende kwenye hana sire nako. Na watu ndo wanasema balitoka ku masomo Israeli, banya balisoma, Banyarwanda banasoma kijeshi. Ni kijeshi gani? Hicho hakina kijeshi. Hiyo ni muzigo ishakuwa kilo. Ndo adaji ya Babembe inasema kwamba mchiko na nyema ukiusatiwa utubi. Bwana pale kuko mavi sogea mbele te, anaangusha kuchoka. Ndo yenye Banyarwanda banakuwa nayo. Huu baende au plateau. Akili yabo ilizani kwamba au plateau hakuna wanajeshi, bote beko kule mu plaine. Leo plateau nilibambia hakuna fasi ya kupita hata pusi yenye haitaonekana. Kupenya pusi au hata panya. Asi itapenya bila kuonekana. Bongo.